Nyanda za juu mkoani Mbeya twaelezwa kuwa uwekezaji usioendelevu na shughuli za binadamu zisizozingatia sheria za mazingira vimetajwa kuwa sababu kuu za uharibifu wa vyanzo vya maji vya mto Ruaha Mkuu.
Hayo yamebainishwa na wakazi wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya kwa wajumbe wa kikosi kazi kilichoundwa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kukusanya na kufanya tathmini ya ikolojia ya mto Ruaha Mkuu. Hosea Cheo na taarifa zaidi.
Kikosi kazi cha kunusuru mto Ruaha Mkuu ambao uko hatarini kukauka kinafikia kitongoji cha Maongore, kijiji cha Mwanavara, wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Mara baada ya kuwasili hapa, wananchi wanapata fursa ya kuelezea changamoto katika uhifadhi wa eneo oevu la Ihefu ambalo ni moja ya vyanzo vya maji vya mto Ruaha Mkuu hapa Mbarali.
Kwa hiyo maana wao wanachokifanya sasa wana block maji yote kupeleka mashambani kwa sababu ya kuendeleza shughuli zao za kilimo. Hiyo mimi nafikiri ni sababu kuu nayoiona mimi, utofauti wa zamani na sasa.
Kampuni ya uwekezaji Estate Mbarali, Kapunga na kilimo cha kupanda mpunga. Wale wa China walikuwa wanamwagilia na waliotafuta mfereji huu wa kutoka kule kwenda Ruaha. Maji yalikuwa yanapita kiangazi kizima, yalikuwa yanafurika. Sasa leo vipi?
Huo mto Ruaha Mkuu na vyanzo vyake vingine vyote tunatembea tukaone kuna shughuli gani kando kando ya mto huo zinazofanywa na binadamu, hasa kilimo.
Licha ya changamoto hizi, bado serikali ina imani kuwa nguvu ya pamoja inahitajika ili kunusuru mto Ruaha Mkuu.
Inasemekana kwamba huu mto ulikuwa unatiririka mwaka mzima. Sasa tumekuja hapa ili tupate maoni kwenu. Tufanyeje basi ili maji yaweze kutiririka mwaka mzima?
Sasa kuna mwaka mmoja tulikuwa bado tupo Ihefu. Mule Ihefu kuna jani moja sisi tunaita isanto. Ukilikanyaga hivi afu ukilikanyaga kama hapa linatingishika mpaka kule. Mwaka ule niliona mwaka ule ilitumia boti zilisafisha ndio maji ili yaende Mtera.
Mto Ruaha Mkuu unatajwa kuwa chanzo kikuu cha nishati ya umeme na maji hapa nchini. Kutoka hapa Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.